Yes, leo ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2026. Nikupende kukupa hongera wewe ambaye umepata nafasi ya kuweza kuona mwezi huu, lakini vile vile nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika Sauti ya Kitabu tupate kuendeleza mwendelezo wa tafsiri ya kitabu cha The Richest Man in Babylon, na hii leo tukiendelea na part 4. Lakini pia ukiwa ni mfanyabiashara unahitaji website ama system, lakini vile vile unahitaji usimamizi wa biashara yako mtandaoni pamoja na graphic designing, unaweza ukawasiliana nasi pia kupitia nambari za simu za 06 98 34 16 53 ama ukatembelea website yetu ya www.flavion.co.tz. Lakini nikukumbushe kwa ambaye bado hujapata nakala ya kitabu cha Rich Dad Poor Dad, sasa hivi kinapatikana na kwa gharama ya shilingi 7500. Unaweza ukawasiliana nami kupitia nambari za simu za 06 98 34 16 53. Karibu sana, tuendeleze mwendelezo wa tafsiri ya kitabu cha The Richest Man in Babylon. Sehemu ya 5, sheria tano za dhahabu. Ukiambiwa uchague kati ya mfuko uliojaa dhahabu na mabamba ya vigae yaliyoandikwa maneno ya hekima na busara, utachagua nini? Wasikilizaji walikuwa wamekaa jangwani wakiwa wamekusanyika kuzunguka moto. Walikuwa wakisikiliza kwa makini. Mwanga wa moto ulionyesha nyuso zao ambazo zilianza kuwa nyeusi sababu ya jua la jangwani. Dhahabu, dhahabu, walijibu wote 27 kwa pamoja. Mzee Karabab alitabasamu kama vile kuna siri anaifahamu yeye peke yake. Sikilizeni niwaambie, alisema huku akiinua mikono na kuwanyamazisha. Sikilizeni mbwa mwitu anavyolia kwa kunung'unika sababu ya njaa. Ukisema uwapatie chakula, ni nini kitatokea? Wataishia kupigana, na wakiisha kula watapigana zaidi na kuzurura, wala hawatafikiria kesho yao itakuweje. Hivyo ndivyo walivyo binadamu. Waambie wachague kati ya hekima na dhahabu, nao watafanya nini? Wataidharau hekima na kutupa dhahabu. Kesho yake wanaanza kunung'unika sababu hawana dhahabu. Pesa ipo kwa ajili ya wale wanaojua sheria zake na kuzifuata. Karababu akatengeneza kanzu yake na kujifunika hadi miguuni, sababu upepo wa baridi wa usiku ulikuwa umeanza kuvuma. Kisha akaendelea, mmekuwa waaminifu sana kwangu, na katika safari yetu yote mmetunza vizuri ngamia wangu. Mmefanya kazi kwenye joto kali la jangwani bila malalamiko. Mmepambana kishujaa na vikundi vya waporaji waliotaka kupora mali yangu. Kwa sababu ya hayo, nitawasimulia kisa kihusisha sheria tano zinazoongoza pesa. Sijawahi msimulia mtu yeyote kisa hiki. Nisikilizeni kwa makini sana mambo nitakayowaeleza. Iwapo mtayaelewa vizuri na kuyafanyia kazi, mtakuja kuwa matajiri wakubwa. Karababu, mpaka sasa umetusimulia visa vingi, aliongea msimamizi wa upakiaji. Tunategemea hekima yako na busara zako zituongoze huko tuendako baada ya kesho kumaliza utumishi wako. Mambo yote niliyowasimulia yalikuwa ni visa vilivyonitokea katika safari zangu za mbali, lakini leo nitawasimulia kuhusu hekima ya Arkad, mtu mwenye busara na tajiri mkubwa. Tumemsikia sana huyo bwana, alisema kiongozi wa upakiaji. Inasema kuwa ndiyo mtu tajiri zaidi kuwahi kuishi Babiloni. Alikuwa tajiri mkubwa kwa sababu alikuwa anajua jinsi ya kushughulika na pesa. Alikuwa na ujuzi mkubwa wa pesa kuliko mtu yoyote aliyepata kuishi kabla yake. Leo nitawasimulia kuhusu hekima yake kama nilivyosimuliwa na kijana wake Nomasil. Zamani nilipokuwa bado kijana huko Ninawi, siku moja mimi na mwajiri wangu tulikuwa kwenye jumba la Nomasil hadi usiku mwingi. Nilikuwa namsaidia bosi wangu kupeleka mazulia ili Nomasil ayakague na kuyajaribu kuona kama yanamfaa. Alipopata linalomfaa alitukaribisha na kukaa kunywa naye pamoja. Kulikuwa na kinywaji bora na chenye harufu nzuri sana. Sijawahi kunywa kinywaji kizuri namna ile. Tulipokuwa tunakunywa, alitusimulia kisa cha baba yake Arkad. Nitasimulia kama alivyonisimulia. Kama mnavyojua, ni desturi ya Babiloni kwa wana wa matajiri kuishi na wazazi wao wakitegemea kurithi utajiri. Arkad hakukubaliana na desturi hii. Hivyo basi, Nomasil alipofikisha umri wa mtu mzima, alimuita na kumwambia, mwanangu, ninatamani urithi na kuendeleza utajiri wangu, lakini ni lazima kwanza uthibitishe kuwa una uwezo wa kuusimamia. Kwa hiyo ningependa uonyeshe kwa vitendo iwapo una uwezo wa kupata pesa na kuwa mtu wa kuheshimika kati ya watu. Kwa kuanzia, nitakupatia vitu viwili ambavyo mimi mwenyewe sikuvipata nilipokuwa bado kijana maskini. Kwanza, nakupatia mfuko huu wa dhahabu. Iwapo utazitumia kwa busara, basi ndio utakuwa msingi wa utajiri wako. Pili, nakupatia hili bamba ambalo juu yake kumeandikwa sheria tano zihusuzo pesa. Iwapo utazitumia kwa vitendo, zitakuletea ufanisi na usalama. Baada ya miaka 10 kutoka leo, rudi hapa nyumbani na uoneshe mambo uliyoyatimiza. Iwapo utathibitika kuwa unafaa, nitakufanya kuwa mrithi wa mali zangu zote. Kinyume na hilo, nitatoa mali zangu na kuwapa makuhani, pengine zitanisaidia kuingia peponi. Kwa hiyo Nomasil akaondoka na kwenda kujitegemea. Akabeba pochi ya dhahabu na kufunga lile bamba vizuri kwenye kitambaa cha halili.
Akamchukua mtumwa wake, wakapanda farasi na kwenda zao. Baada ya miaka 10 kupita, Nomasir alirudi kwa baba yake. Kama walivyokubaliana, baba yake akamwandalia karamu kubwa sana na ndugu na marafiki wakaalikwa. Baada ya karamu, baba yake na mama yake wakaketi vitini kama vile mfalme na malikia. Nomasir akasimama mbele yao ili kueleza yale aliyotimiza kwa kipindi cha miaka 10. Mke wa Nomasir, wanawake wawili, rafiki zake na ndugu zake wengine wa ukoo walikaa kwenye zulia nyuma yake wakisubiri kwa hamu kumsikiliza. Baba yangu alianza kusema, ninainama kwa heshima ya busara zako. Miaka 10 iliyopita nilipoanza kuingia utu uzima, uliniagiza niende na nikapambane kuwa mwanaume kati ya wanaume badala ya kuwa mshirika na mrithi tu wa mali zako. Ulinipatia dhahabu na hekima yako. Nikiri kuwa dhahabu ulionipa sikuweza kuitumia vizuri. Ilipukutika yote, ilikimbia kama vile sungura hukimbia kutoka katika mikono ya mwindaji asiye na uzoefu. Baba yake akatabasamu na kusema, endelea kusimulia, napenda kusikia kwa undani zaidi. Nilipotoka hapa niliamua kwenda Ninawi kwa sababu ni mji uliokuwa unakuwa. Nilitumaini kutakuwa na fursa nyingi. Nilijiunga na msafara wa wafanyabiashara waliokuwa wakielekea huko. Njiani nilipata rafiki wengi na kati yao walikuwepo mabwana wawili wachangamfu. Walikuwa na farasi mweupe mzuri sana. Walinisimulia kuwa huko Ninawi kuna tajiri ambaye alikuwa na farasi na farasi wake huyo hajawahi shindwa mashindanoni. Mmiliki wake alikuwa akijigamba kuwa hakuna farasi mwenye kasi kama wake. Alikuwa tayari kuweka kiasi chochote cha pesa dhidi ya farasi mwingine yoyote wa Babiloni. Rafiki zangu aliniambia kuwa ukilinganisha na farasi waliokuwa naye, farasi anayesifiwa ni kama punda tu na anaweza kushindwa kirahisi sana. Wakaniambia kuwa kama nitapenda niungane nao katika kuweka pesa juu ya farasi wao dhidi ya farasi wa yule tajiri. Nilivutiwa sana na mpango ule. Farasi wetu alishindwa vibaya na nilipoteza dhahabu nyingi sana. Baba yake akacheka baada ya kusikia hivyo. Baadaye nikaja nikagundua kuwa ulikuwa ni mpango wa kitapeli. Wale watu walikuwa wakisafiri na misafara ya wafanyabiashara wakitafuta watu wa kuwatapeli. Yule aliyedaiwa kuwa ni tajiri wa Ninawi alikuwa ni mshirika wao na waligawana pesa baada ya kushinda. Utapeli huu wa kijanja ulinifundisha somo la kuwa makini. Baada ya muda mfupi nilipata funzo lingine, lakini kwa uchungu vile vile. Kwenye ule msafara kulikuwa na kijana ambaye tulitokea kuwa marafiki wazuri sana. Alionekana kuwa ni mtoto wa kitajiri. Alikuwa anaenda Ninawi kuangalia fursa kama mimi tu. Muda mfupi baada ya kufika Ninawi, akaniambia kuwa kuna mfanyabiashara amefariki na duka lake pamoja na bidhaa zake vinaweza kununuliwa kwa bei nafuu sana. Akaniambia tuwe washirika, lakini kwanza inampasa kurudi Babiloni kuchukua pesa zake. Akanishawishi kununua biashara ile kwa pesa zangu. Alisema kuwa pesa zake zitatumika kuongezea mtaji hapo baadaye. Siku zilikwenda, lakini hakurudi Babiloni kufuata pesa zake. Na mbaya zaidi, alikuwa hajui biashara na alikuwa ni mtu mwenye matumizi mabaya. Nilimfukuza kwenye biashara, lakini tayari hali ya biashara ilikuwa mbaya sana. Bidhaa zilizobaki zilikuwa hazifai kuuzwa na sikuwa na pesa za kununua zingine. Niliamua kuuza ile biashara kwa Mwisraeli mmoja kwa bei ya hasara sana. Baada ya hapo, maisha yalikuwa magumu sana. Nilitafuta kazi lakini sikupata kwa sababu sikuwa na ujuzi wowote. Nililazimika kumuuza mtumwa wangu na baadhi ya nguo zangu ili nipate kula na sehemu ya kulala. Siku zilivyosonga ndivyo maisha yalivyozidi kuwa magumu. Katika hizo siku ngumu nilikumbuka jinsi ulivyo na imani nami. Ulinituma nikawe mtu wa maana na hilo ndilo nililopanga kutimiza. Baada ya kusikia hayo, mama yake alijiziba uso na kulia. Muda huo ndipo nilipokumbuka kuhusu lile bamba ulilonipatia. Nikasoma maneno yake kwa umakini mkubwa. Nikatambua kuwa iwapo ningepata busara iliyokuwemo mle kabla ya kuanza kuwekeza, basi nisingeweza kupoteza pesa zangu. Nilijifunza sheria zote na kuziweka akilini. Nikajiapisha kuwa iwapo Mungu wa bahati akinibariki tena, nitaongozwa na busara iliyojengwa kwa miaka mingi badala ya kufanya mambo bila uzoefu kama ilivyo kawaida kwa vijana. Kwa faida ya nyote mliokusanyika hapa usiku wa leo, nitasoma hekima aliyonipa baba yangu kama tu ilivyoandikwa kwenye bamba alilonipatia miaka 10 iliyopita. Sheria tano za dhahabu. Sheria namba 1. Dhahabu huja kwa wingi kwa yule ambaye huweka akiba 1 ya 10 ya kipato chake na kuitumia akiba kuwekeza kwa ajili ya wakati ujao. Sheria ya pili. Dhahabu hufanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu iwapo itampata mtu anayepatia kazi yenye faida. Hapo itaongezeka kama wanyama wa kufugwa. Sheria ya tatu. Dhahabu hung'ang'ania kukaa kwa mtu aliyeilinda na mwenye tahadhari, mtu anayeomba ushauri kutoka kwa watu wenye ujuzi na uzoefu wa kuitunza. Sheria namba 4.
Dhahabu haikai na hupotea kwa mtu ambaye anawekeza kwenye biashara au mradi ambao haujui vizuri, au miradi ambayo haishauriwi na wale wenye uzoefu na ujuzi wa kuitunza. Na sheria namba 5, dhahabu haikai kwa mtu anayewekeza kwenye miradi inayodai kutoa faida kubwa kuliko kawaida, wala kwa wale wanaodanganywa na matapeli na watu wajanja wajanja, na wale ambao wanawekeza bila kupata ushauri kutoka kwa wale wenye uzoefu, au wale wanaowekeza kwa sababu wanapenda tu miradi ya aina hiyo. Hizi ndizo sheria 5 za dhahabu kama zilivyoandikwa na baba yangu. Ninaweza kusema kuwa zina thamani kuliko dhahabu yenyewe, kama tu mtakavyoona kwenye kisa changu. Hapo Nomasil alimwangalia tena baba yake. Nimekusimulia jinsi kutokuwa na uzoefu kulivyonitumbukiza kwenye umaskini na taabu. Lakini hakuna magumu yasiyo na mwisho. Nilipata kazi ya kusimamia watumwa waliokuwa wakijenga ukuta wa jiji. Kwa kufuata sheria ya kwanza ya pesa, nilitunza pesa kutoka kwenye pato langu. Niliendelea kutunza kadri nilivyopata hadi nilipofikisha kipande kimoja cha fedha. Nilipata shida kwa sababu kuna matumizi mengi ya maisha. Niliishi kibahili sana. Nilipanga kuwa kabla ya miaka 10 haijaisha niwe nimepata kiasi cha dhahabu kama kile ulichonipatia. Siku moja mmiliki wa wale watumwa ambaye sasa alikuwa rafiki yangu aliniambia, wewe ni kijana bahili sana. Hutumii kabisa pesa zako. Ina maana pesa zako umetunza tu, hazizalishi? Ndiyo, nilimjibu. Mpango wangu ni kutunza hadi kifike kiasi kama kile alichonipatia baba yangu nami nikakipoteza. Ni mpango mzuri, lakini unafahamu kuwa pesa unayoitunza inaweza kuzalisha pesa nyingi zaidi? Nafahamu, lakini naogopa kupoteza pesa zangu kama nilivyopoteza zile alizonipatia baba yangu. Kama unaamini basi, ninaweza kukufundisha jinsi ya kuwekeza pesa kwa faida. Aliniambia, ndani ya mwaka mmoja ukuta huu utakuwa umemalizika kujengwa. Utahitaji shaba kwa ajili ya kutengeneza milango. Kila lango litahitaji mlango ili kulinda jiji dhidi ya maadui. Huu ndio mpango wangu. Tujikusanye na tuchange pesa, kisha tukanunue shaba na tini kutoka migodini na kuileta hapa Ninawi kwa ajili ya milango. Mfalme atakaposema milango itengenezwe, basi sisi pekee ndio tutakuwa na shaba na tini na tutamuuzia kwa bei nzuri. Hata kama mfalme hatanunua kutoka kwetu, tutaweza kuuza kwa watu wengine kwa bei nzuri. Kwa jinsi alivyonielezea, nilikumbuka sheria ya tatu ya pesa, sheria inayoshauri kuwekeza chini ya uongozi wa watu wenye ujuzi na uzoefu. Sikujutia uamuzi wangu. Uwekezaji wetu ulikuwa na mafanikio makubwa na pesa zangu chache ziliongezeka sana. Baada ya hapo, nikakaribishwa kuwa mshirika rasmi wa lile kundi. Toka hapo, nilishiriki kwenye uwekezaji mwingine mwingi sana. Lilikuwa ni kundi la watu wanaojua jinsi ya kuwekeza pesa kwa faida. Kila mpango wa uwekezaji ulijadiliwa kwa kina kabla ya kuanza. Hawakuwekeza kwenye miradi ambayo kulikuwa na hatari ya kupoteza mtaji, wala hawakuwekeza kwenye miradi ambayo haileti faida, ambayo ni ngumu kurejesha mtaji. Vitu vya kipumbavu kama mashindano ya farasi au biashara yangu ya ushirika na yule tapeli hata visingefikiriwa na watu hawa. Mara moja wangejua ubaya wa miradi ile. Kutokana na kushirikiana na watu hawa, nilijifunza jinsi ya kuwekeza pesa kwenye miradi yenye faida na salama. Miaka ilivyokwenda ndipo hazina yangu ilivyozidi kuongezeka kwa kasi. Nilifikisha kile kiasi nilichopoteza mwanzo na kupata ziada. Kutokana na magumu niliyopitia na hatimaye mafanikio, nilikuwa nimeona ukweli wa busara zilizokuwemo kwenye zile sheria 5 za dhahabu. Na ukweli wa busara za baba yangu zilifanya kazi kila nilipozitumia. Kwa asiyefahamu sheria hizi 5, pesa kwake haiji kirahisi na huondoka haraka. Lakini kwa yule anayezifahamu, pesa huja kirahisi na kumfanyia kazi kama mtumwa mwaminifu. Nomasil alisimama na kumuonesha ishara mtumwa aliyekuwa amesimama nyuma ya kile chumba. Mtumwa alileta mifuko mitatu mizito ya ngozi, akibeba mmoja mmoja. Nomasil alichukua mmoja na kuweka mbele ya baba yake na kusema, ulinipatia mfuko mmoja wa dhahabu, dhahabu ya Babiloni. Tazama, narudisha kwako dhahabu ya Ninawi yenye uzito ule ule. Wote watakubaliana nami kuwa ni mabadilishano sawa. Pia ulinipatia bamba la kigae lililokuwa limeandikwa mambo ya busara juu yake. Tazama, narudisha mifuko miwili ya dhahabu. Baada ya kusema hayo, alichukua ile mifuko miwili na kuiweka mbele ya baba yake. Nimefanya hivi ili kuthibitisha ni jinsi gani nathamini hekima na busara zako kuliko dhahabu zako. Ni nani anaweza kupima thamani ya hekima? Bila hekima pesa hupotea haraka, lakini mtu mwenye hekima hata kama hana pesa anaweza kuzipata. Mifuko hii mitatu ya dhahabu ni ushahidi kuhusu hilo. Ni jambo ninalojivunia sana kusimama hapa mbele yako na kusema kuwa hekima yako imeniwezesha kuwa tajiri na kuwa mtu kati ya watu.
Baba yake aliweka mikono yake juu ya kichwa cha Nomasil na kusema, umejifunza masomo yako vizuri, nami ni mtu mwenye bahati kwa kuwa na mwana ambaye ninaweza kumwamini juu ya mali yangu. Karababu alisimama kusimulia kisa chake na kuwaangalia wasikilizaji wake kwa makini. Hadithi hii ya Nomasil ina maana gani kwenu? Aliwauliza, kisha akaendelea kusema, nani kati yenu anaweza kwenda kwa baba yake au kwa baba mkwe wake na kumweleza jinsi alivyoweza kusimamia pesa zake vizuri? Watu huwa na pesa nyingi kwa sababu wanazijua sheria tano za pesa na wanazifuata. Kwa sababu nilijifunza sheria hizo nilipokuwa kijana na nikazifuata pia, nimeweza kuwa mfanyabiashara tajiri. Utajiri wangu haujaja kimeujiza. Utajiri unaokuja haraka hupotea haraka pia. Utajiri unaodumu na kumfurahisha anayeumiliki huja polepole. Huo ni mtoto aliyezaliwa kutokana na maarifa na uvumilivu. Kwa mtu mwenye kufikiri kwa kina, kupata utajiri si kazi ngumu wala mzigo mzito. Siri ni kubeba mzigo huo mwaka hadi mwaka na mwisho lengo lake litatimia. Sheria tano za dhahabu huwapatia utajiri wale wanaozichunguza. Kila moja ya sheria hizo tano ni ya maana sana. Msizidharau kwa sababu nimezieleza kwa hadithi fupi tu. Nitarudi kuwaeleza tena. Nimeziweka zote akilini mwangu kwa sababu nilizijua ningali kijana na niliona thamani yake. Nilijifunza kwa bidii hadi nilipozijua vizuri na kuzikalili. Sheria ya kwanza ya dhahabu. Dhahabu huja kirahisi kwa wingi kwa mtu ambaye anatunza si chini ya 1 ya 10 ya pato, sehemu itakayojenga utajiri kwa ajili ya wakati wake ujao na familia yake. Mtu yeyote anayeweka akiba 1 ya 10 ya pato lake bila kukoma na akaziwekeza pesa hizo kwa hekima, atapata utajiri ambao utampatia kipato kwa wakati wake ujao na wa familia yake, iwapo miungu ikimchukua. Mara zote sheria hii husema kuwa pesa humfuata mtu huyo. Mimi mwenyewe nimeliona hilo maishani mwangu. Kadiri nilivyozidi kutunza pesa ndivyo ilivyozidi kuja kwa urahisi na kwa wingi. Pesa niliyoitunza ilizalisha zaidi, yenu pia itafanya hivyo. Na kilichozalishwa kinatakiwa kizalishe pia. Hivyo ndivyo sheria ya kwanza inavyofanya kazi. Sheria ya pili ya dhahabu. Dhahabu hufanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu kwa mwajiri anayeipatia kazi yenye faida. Hapo huongezeka kama wanyama wa kufugwa. Pesa ni mfanyakazi wa kujituma, tamaa yake kubwa ni kuongezeka. Kila fursa ya kuongezeka inapopatikana, mtu yeyote anayejiwekea akiba ya pesa ndiye hufuatwa na fursa zenye faida. Kila mwaka pesa zitajizalisha kwa namna ya ajabu sana. Sheria ya tatu ya dhahabu. Pesa hung'ang'ania kukaa kwa mtu mwenye kuitunza kwa tahadhari na anayeiwekeza baada ya kupata ushauri kutoka kwa wenye uzoefu wa masuala ya pesa. Ni kweli pesa haiondoki kwa mtu mwenye kuchukua tahadhari na hukimbia kutoka kwa watu wasio makini. Mtu anayeomba ushauri kutoka kwa watu wenye ujuzi wa masuala ya pesa hujifunza kutohatarisha hazina yake bali kulinda na kuitunza. Huyo hukaa na kufurahia inavyoongezeka kila siku. Sheria ya nne ya dhahabu. Pesa huondoka kwa mtu anayewekeza kwenye miradi ambayo hana uzoefu nayo, ambayo haishauriwi na wale wenye uzoefu wa masuala ya pesa. Kwa mtu mwenye pesa na ambaye hana uzoefu, kila mradi utaonekana ni wenye faida, lakini mingi yao huwa na hatari ya kuleta hasara. Na ikitokea watu wenye uzoefu wa kuwekeza wakaipitia miradi hiyo, basi huikuta ina uwezekano mdogo wa kuleta faida. Mtu mwenye pesa ambaye hana uzoefu wa masuala ya pesa lakini akaamua kuwekeza miradi asiyoijua kwa kutegemea uelewaji wake mwenyewe, mara nyingi hukuta miradi hiyo haipo kama alivyotarajia na kuishia kupoteza hazina yake. Mtu mwenye busara ni yule anayewekeza hazina yake kwa kufuata ushauri kutoka kwa wenye ujuzi wa masuala ya pesa. Sheria ya tano ya dhahabu. Dhahabu humkimbia mtu anayelazimisha kuizalisha kiasi kikubwa kuliko inavyowezekana, anayefuata ushauri wa matapeli na wajanja wajanja, anayewekeza bila kupata ushauri wa wale wenye uzoefu wa masuala ya pesa, na yule anayewekeza kwenye miradi kwa sababu tu anaipenda. Mara nyingi mtu akiwa na pesa, mawazo mazuri ya jinsi ya kufanikiwa humjia. Anakuwa na mawazo ya kuwekeza na kupata faida kubwa kuliko kawaida. Mtu mwenye hekima anajua hatari ya kutaka kutengeneza pesa nyingi kwa haraka. Msiwasahau wale matajiri wa Ninawi ambao hawakuwekeza kwenye miradi iliyohatarisha mitaji yao, wala hawakuzika mitaji yao kwenye miradi isiyoleta faida. Huu ndio mwisho wa simulizi langu kuhusu sheria tano za dhahabu. Hiyo ndiyo siri ya mafanikio yangu. Kwa kweli hakuna siri ya utajiri bali ukweli ulio wazi, ukweli ambao kila mtu anayetaka kufanikiwa inampasa kujifunza na kufuata. Mtu anayetamani kutokuwa kama hao mbwa mwitu, viumbe ambao wanahangaika kupata chakula chao kila leo, anatakiwa kufanya yale niliyowaeleza. Kesho tutaingia Babiloni. Nadhani mnauona moto unaowaka daima juu ya hekalu la Bel.
Kesho nitawalipa kila mmoja kwa kazi yake. Mmekuwa waaminifu sana. Kila mmoja wenu yampasa kujiuliza, miaka 10 kutoka leo atazungumza nini juu ya pesa nilizompatia? Kama kati yenu kuna watu kama Nomasil, basi watatumia sehemu ya 10 ya pesa zao kuwekeza na watatumia hekima ya Alcad katika uwekezaji huo. Kama watafanya kama alivyofanya kijana wa Alcad, basi miaka 10 kutoka sasa watakuwa matajiri wakubwa na watu wenye kuheshimika. Matendo ya hekima hutufuata maisha yetu yote, hutuburudisha na kutusaidia. Hivyo hivyo, matendo yasiyo na hekima hutufuata ili kutuumiza na kututesa. Sehemu kubwa ya mateso hayo huwa ni majuto juu ya mambo tuliyopaswa kufanya lakini hatukufanya, majuto juu ya fursa zilizotutembelea lakini tukazipuuza. Babiloni ni mji tajiri kiasi kwamba hakuna mtu anayeweza kuhesabu dhahabu ulizonazo. Kila mwaka hazina yake inazidi kuongezeka kama hazina zingine. Hii ni zawadi, zawadi nzuri kwa ajili ya wale wenye malengo ya kuipata. Ndani ya nia zenu kuna nguvu kubwa. Chocheeni nia hizo kwa kutumia sheria 5 za dhahabu, nanyi mtashiriki utajiri wa Babiloni. Mkopesha pesa wa Babeli. Mtu mmoja anayeitwa Rodan aliyekuwa ni mtengeneza mikuki alikuwa ameshikilia kiasi kikubwa sana cha pesa. Maishani mwake hajawahi kushika kiasi kikubwa kama hicho, vipande 50 vya dhahabu. Alikuwa anatembea kwa furaha akishuka kwenye barabara pana inayotoka kwenye ikulu ya mfalme. Dhahabu kwenye pochi yake ililia kila alipotembea. Hajawahi kusikia sauti nzuri kama hiyo. Hakuamini kuwa vipande vile 50 vya dhahabu ni vyake. Mawazo juu ya nguvu ya vipande vile yalimzonga. Viliweza kununua chochote alichotaka: nyumba nzuri, ardhi, ng'ombe, ngamia, farasi na magari yake, na chochote kile alichotamani. Azifanyie nini? Jioni hii alipokuwa akikatisha kuelekea kwa dada yake, mawazo yake yote yalikuwa kwenye pesa zake. Jioni kadhaa mbele, Rodan alikuwa dukani mwa Mathon. Mathon alikuwa ni mkopesha pesa na muuza vito na vitambaa adimu. Bila kutizama pembeni, alipita moja kwa moja hadi nyuma ya duka ilipo nyumba ya kuishi Mathon. Huko alimkuta Mathon akila chakula alichoandaliwa na mtumwa wake. Naomba unisaidie ushauri juu ya jambo moja, maana sielewi cha kufanya, alisema Rodan huku akiwa amesimama kizembe, miguu katanua na koti lake likiwa wazi na kuacha nywele za kifuani kuonekana. Mathon alitabasamu kirafiki na kusema, umepatwa na nini hadi utake ushauri kutoka kwa mkopesha pesa? Umepoteza pesa kwenye kamari au kuna mwanamke amekuchanganya? Nimekufahamu siku nyingi, lakini hata siku moja hujawahi omba msaada kwangu. Hapana, hapana, sijaja kukopa pesa. Nimekuja tu kuomba ushauri wako. Maajabu haya. Hakuna mtu anayeenda kwa mkopesha pesa kuomba ushauri. Au sijasikia vizuri? Umesikia sahihi kabisa, alisema Rodan. Inawezekanaje kuwa hivyo? Isije kuwa una jambo lako. Watu huja kwangu kuomba pesa kwa ajili ya mambo yao, lakini si kupata ushauri. Lakini kiukweli, ni nani anayeweza kutoa ushauri mzuri zaidi ya mkopesha pesa? Mtu ambaye watu mtafuta wapatapo matatizo. Sasa niambie, kitu gani kinachokusumbua? Kwanza, karibu ule pamoja nami, alikaribishwa Rodan. Karibu uwe mgeni wangu usiku wa leo. Andol, Mathon alimuita yule mtumwa wake mweusi. Tandika zulia kwa ajili ya rafiki yangu Rodan. Amekuja kupata ushauri. Na mletee bilauri kubwa, pia chagua divai bora kabisa ndiyo umletee. Ni zawadi niliyopewa na mfalme, alianza kusema Rodan. Zawadi ya mfalme? Yaani mfalme amekupa zawadi ambayo imekuletea matatizo? Zawadi gani hiyo? Nilipewa kazi ya kuunda mikuki. Mfalme alipendezwa sana na kazi yangu, hivyo akanipatia zawadi ya vipande 50 vya dhahabu. Vipande hivyo ndivyo vinavyonichanganya. Haipiti saa lazima nitaomba na mmoja wa jamaa zangu. Hiyo ni kawaida. Watu hupenda kugawiwa pesa kutoka kwa mtu wanayefikiri amezipata kirahisi, kwani huwezi kukataa. Ina maana huna roho ngumu kama mikono yako ilivyo migumu. Wengi ninawakatalia, lakini kuna wengine ni vigumu kuwakatalia. Mtu unawezaje kumnyima dada yako kipenzi? Dada yako? Dada yako hawezi kufurahia zawadi yako, lakini ni kwa ajili ya mume wake Araman, alijibu Rodan. Anasema kuwa mume wake hajawahi pata fursa ya kutajirika, hivyo ananibembeleza nimkopeshe ili afanye biashara na kutajirika. Atanilipa kutokana na faida atakayopata. Sikiliza rafiki yangu, akasema Mathon. Hili ni jambo la maana sana umelileta, inatupasa kulijadili. Pesa inampa yule aliyenayo wajibu mkubwa na pia inabadili nafasi yake katika jamii. Inamfanya awe mwoga wa kuipoteza au kutapeliwa, na inamfanya ajihisi ana nguvu, lakini pia inaweza sababisha nia zake njema zimuingize matatizoni. Umewahi kusikia kisa cha mkulima wa Ninawi aliyekuwa na uwezo wa kuelewa lugha za wanyama? Natumaini hujawahi.
Maana hizo sio hadithi za watu husimuliana wanapokuwa wanaunda mikuki au kuponda shaba. Nitakusimulia kisa hicho ili ujue kukopa ni zaidi ya kuhamisha fedha kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Mkulima aliyeweza kuelewa wanyama wanachosema alikuwa anakaa karibu na banda kila jioni ili kusikiliza wakiongea. Jioni moja alimsikia ng'ombe dume akinung'unika na kumwambia punda kuwa anafanya kazi ngumu sana. Ninavuta jembe la kulima toka asubuhi hadi usiku napoingia. Haijalishi kuna joto kiasi gani, miguu yangu imechoka namna gani, au nila imenichubua shingo kiasi gani. Lazima nifanye kazi. Lakini wewe una raha sana. Umefungwa matandiko mazuri na kazi yako ni kumbeba bwana na kumpeleka takako. Kama hana safari basi unapumzika siku nzima ukila nyasi. Punda alikuwa ni mnyama mwenye dharau, lakini alimuonea huruma sana yule ng'ombe. Rafiki yangu, akaanza kusema punda yule, unafanya kazi ngumu sana. Nitakusaidia kuipunguza. Nitakwambia jinsi unavyoweza kupata siku za mapumziko. Asubuhi mtumwa atakapokuja kukuchukua kwenda kulima, lala chini na gugumia kwa sauti ya kumfanya afikirie kuwa unaumwa, hivyo hataweza kukupeleka kazini. Fahali yule alichukua ushauri wa punda. Kesho yake asubuhi mtumwa alienda kwa mwenye shamba akamwambia kuwa ng'ombe wa kulima anaumwa, hivyo hataweza kufanya kazi. Mwenye shamba akasema, basi mfunge punda kwenye jembe la kulimia. Kazi ya kulima lazima iendelee. Nia ya punda ilikuwa ni kumsaidia rafiki yake tu, lakini siku hiyo alijikuta akilima siku nzima. Usiku ulipofika aliachiliwa, lakini alikuwa amekasirika sana. Miguu ilimuuma na shingo ilimuuma sababu nila ilikuwa imemchubua sana. Yule mwenye shamba akajibanza karibu na banda la wanyama ili aendelee kusikiliza. Wewe ni rafiki yangu mzuri sana, sababu ya ushauri wako nimepumzika siku nzima, alisema yule fahali. Nimekuwa kama watu wengine wenye huruma, watu ambao wanawasaidia rafiki zao na mwisho huishia kuwafanyia kazi. Kuanzia leo utafanya kazi zako mwenyewe. Tena nimemsikia bwana akisema kuwa ukiumwa tena atakuchinja. Natamani akuchinje tu, maana umekuwa mvivu, alisema punda kwa hasira. Kuanzia siku hiyo urafiki wao uliisha na hawakusemezana tena. Rodan, unafikiri kisa hiki kinatufundisha nini? Ni hadithi nzuri, alijibu Rodan, lakini sijaelewa inachofundisha. Sikufikiria kama utaelewa, lakini kuna somo zuri na ni rahisi kuliona, na ni hili. Kama unataka kumsaidia rafiki yako, basi msaidie, lakini hakikisha tatizo lake halihamii kwako. Sikufikiria hilo, ni somo zuri sana. Kwa kweli sina mpango wa kubeba mzigo wa shemeji yangu, lakini wewe ukopesha pesa kwa watu wengi, si huwa wanakulipa? Mathon akatabasamu, tabasamu la mtu mwenye utajiri wa maarifa, kisha akasema, je, mkopo unaweza kuwa mzuri iwapo aliyekopeshwa hawezi kulipa? Si ni lazima mkopesha pesa awe makini kujua iwapo mkopo wake utalipwa au utatapanywa na kumwacha na hasara? Nitakuonyesha dhamana zilizopo kwenye sanduku langu la dhamana, nazo zitakusimulia visa vyao. Mathon akaingia chumbani na kutoka na sanduku lenye kama urefu wa mkono mmoja. Lilikuwa limezungushwa na ngozi na kupambwa kwa shaba. Aliliweka sakafuni na kuchuchumaa kulifungua. Kwa kila mkopo ninaotoa huwa nataka kitu fulani toka kwa wateja wangu. Wanapomaliza kulipa huwa nawarudishia, lakini wakishindwa kulipa mimi huviacha humu kama kumbukumbu ya kukosa kwao uaminifu. Sanduku langu linaniambia kuwa mikopo salama ni ile ambayo wakopaji wanaweka vitu vya thamani kama dhamana, wenye ardhi, vito, ngamia na kadhalika. Muda mwingine dhamana huwa na thamani kubwa kuliko mkopo niliotoa. Zingine huwa ni ahadi. Tunakubaliana kuwa wakishindwa kulipa basi watanipatia sehemu fulani ya mali zao. Kwa mikopo kama hiyo huwa nahakikisha mali hizo zina thamani ya juu kidogo kuliko mikopo ninayotoa. Wengine ni wafanyakazi kama ulivyo wewe, hawa wana kipato cha uhakika. Wasipopatwa na matatizo yoyote, ninakuwa na uhakika wa kulipwa pesa zangu pamoja na riba. Wengine ni wale ambao hawana mali wala kazi za kuwaingizia kipato. Maisha ni magumu, lakini kuna watu wengi wasioweza kubadilika kulingana na nyakati. Mathon alifungua sanduku lake na Rodan akasogea na kuinama karibu kwa shauku. Alipofungua, kulikuwa na kidani cha shaba kikiwa juu ya kitambaa chenye rangi nyekundu angavu. Mathon alichukua kile kidani na kukisugua taratibu. Hiki kitabaki kwenye sanduku langu siku zote. Mwenye nacho alikwisha fariki. Hiki ni kumbukumbu ya rafiki yangu mpendwa. Tulifanya biashara pamoja na kupata mafanikio makubwa. Alikutana na mwanamke mmoja mzuri kutoka mashariki na wakaoana. Alikuwa ni mwanamke mjanja mjanja sana. Rafiki yangu alitumia pesa zake nyingi ili kutimiza tamaa za mwanamke yule. Alipofilisika, alinifuata kuomba msaada. Nilimshauri na kumwambia kuwa nitamsaidia kuweka mambo yake sawa. Alinihakikishia kuwa hata niangusha, lakini haikuwa hivyo. Kuna siku aligombana na mkewe, akaishia kuchoma kisu na mkewe na kufariki. Nini kilimpata mke wake? Akauliza Rodan. Hicho kipande cha kitambaa chekundu angavu ni cha kwake.
Alijutia alichokifanya, hivyo akajiua kwa kujitumbukiza kwenye mto Efrat. Mkopo huu hautakuja kulipwa kamwe. Sanduku hili linatufundisha kuwa mtu aliye kwenye msongo wa mawazo hafai kukopeshwa. Hapa kuna kitu kingine. Hichi ni kisa chake tofauti, alisema Mathon na kuchukua pete iliyokuwa imetengenezwa kwa mifupa ya ng'ombe dume. Hii ilikuwa mali ya mkulima. Nilikuwa nanunua mazulia kutoka kwa wake zake. Kuna kipindi baa la nzige lilitokea na hawakuwa na chakula. Nilimkopesha kwa makubaliano kuwa atanilipa atakapovuna msimu unaofuata. Lakini baada ya muda akaja na kuniomba kuwa kwenye nchi ya mbali kulikuwa na mbuzi bora sana. Aliniambia kuwa walikuwa ni wenye manyoya mengi na laini, manyoya ambayo yangeweza kutengeneza mazulia bora kabisa. Nilimkopesha pesa ili akanunue mbuzi hao na kuwaleta hapa Babeli. Mwaka ujao tutavuna manyoya na kuwashangaza matajiri wa Babeli kwa mazulia bora kabisa, nao watanunua kwa pesa nyingi. Hapo ndipo nitamrudishia pete yake. Ananisisitiza kuwa atanilipa haraka sana. Hey, kuna wakopaji wanaosisitiza kulipa madeni yao haraka na kwa mkupuo, alihoji Rodan. Lakini kwa wale wanaokopa kwa matumizi tu na kuonya dhidi yao, iwapo nataka pesa yako irudi mikononi mwako. Vipi kuhusu hiki? Alisema Rodan huku akishika bangili ya dhahabu iliyokuwa imepambwa na vitu adimu ikiwa na muundo wa kipekee. Bado unatamani wanawake? Alisema Mathon kwa utani. Mimi bado ni kijana kuliko wewe, alijibu Rodan. Ni kweli, lakini bangili hiyo sikufanya ufikirie mapenzi. Mwenye nayo ni mwanamke mnene na mzee, ni mwenye maneno mengi hadi uniudhi. Mume wake alikuwa ni tajiri na walikuwa wateja wangu wazuri, lakini baadaye hali yao haikuwa nzuri na wakafilisika. Akataka mwanawe awe mfanyabiashara, hivyo alikuja na kukopa dhahabu. Akampatia mwanawe ili aungane na wafanyabiashara wanaosafiri. Mfanyabiashara aliyeungana naye hakuwa mtu mzuri. Walipokuwa mji wa mbali, alimtoroka kijana wakati wa asubuhi. Kijana hakuachwa na chochote. Labda kijana huyu akiwa mtu mzima ataweza kunilipa, lakini mpaka sasa sijalipwa chochote zaidi ya maneno tu. Hata hivyo, bangili hii ni dhamana nzuri kwa ule mkopo. Huyo mama alikuomba ushauri wa juu cha kufanya na ule mkopo? Hata kidogo. Alikuwa na ndoto akimwona kijana wake akiwa tajiri na mtu mkubwa hapo Babiloni. Kumshauri vinginevyo ilikuwa ni kumkasirisha tu. Toka mwanzo nilikuwa na shaka na ile biashara kwa sababu kijana wake hakuwa na uzoefu wowote. Lakini sababu aliweka dhamana, sikuona sababu ya kumkatalia. Hiki hapa, aliendelea kusema Mathon huku akifungua kamba moja. Hii ni mali ya Nebatul, mfanyabiashara ya ngamia. Kila atakaponunua ngamia wengi kuliko pesa alizonazo, huniletea kamba hii, nami humkopesha kulingana na mahitaji yake. Ni mtu ninayemwamini sana, ni mfanyabiashara mzuri na mwaminifu, hivyo hata bila dhamana mimi humkopesha. Ninawaamini wafanyabiashara wengi hapa Babiloni sababu ya uaminifu wao. Huweka mali zao kama dhamana na kuzikomboa mara tu wakikamilisha biashara. Wafanyabiashara wazuri ni hazina ya mji wetu. Pia ni faida kwangu kuwasaidia kuendelea kufanya biashara na kuzidi kuneemesha mji wetu. Mathon alichukua kitu cha rangi ya ubluu na ukijani kisha akakitupa chini kwa dharau. Mdudu kutoka Misri aliyekuwa anamiliki hichi kitu hajali kabisa kunilipa. Nikimfuata kumdai ananijibu, nitakulipaje nami nimeandamwa na majanga kila leo? Hata hivyo wewe una pesa za kutosha. Unafikiri nitafanya nini? Dhamana ni ya baba yake. Baba yake si mtu tajiri, lakini alijinyima na kuweka shamba na mifugo yake kama dhamana ili mwanaye afanye biashara. Kijana wake alianza vizuri biashara zake na alikuwa akipata faida, lakini baadaye akaingiwa na tamaa ya kutaka utajiri wa haraka. Kwa kuwa hakuwa na ujuzi mwingi, biashara yake ikafa. Vijana wana malengo makubwa sana. Mara zote wanatafuta njia ya mkato ya kuwa matajiri. Ili kupata utajiri haraka, mara nyingi hukopa bila kufikiri. Kwa kukosa kwao uzoefu, hawatambui kuwa deni baya ni shimo refu ambalo unaweza kutumbukia kirahisi, lakini ukahangaika kwa siku nyingi ili kutoka. Ni shimo la majuto na huzuni. Ni shimo ambalo jua la mchana huzibwa na mawingu na usiku hufanywa mchungu kwa usingizi wa mang'amng'amu. Si kwamba nashauri watu wasikope, hapana. Nasisitiza watu wakope, lakini iwe kwa jambo la maana. Mimi mwenyewe nilianza kufanya biashara kwa pesa za mkopo, lakini mkopeshaji anapaswa kufanya nini kwa jambo kama la huyu kijana? Kijana mwenyewe amekata tamaa, hafanyi chochote wala hafanyi bidii yoyote ya kulipa deni. Moyo wangu unakuwa mzito kuchukua shamba na mifugo ya baba yake. Umeniambia habari nyingi na nimezifurahia, alisema Rodan. Lakini hujajibu swali langu. Je, nimkopesha vipande vyangu 50 vya dhahabu mume wa dada yangu? Kumbuka hawa ni ndugu zangu wa karibu sana.
Dada yako ni mtu anayejitambua nami namheshimu kwa hilo. Lakini kama mme wake angekuja kwangu kuomba nimkopeshe vipande 50 vya dhahabu, lazima ningemuuliza anataka kufanyia nini. Kama akisema anataka kuwa mfanyabiashara kama mimi, anataka kuuza vitu na thamani za gharama, nitamuuliza, una ujuzi gani kuhusiana na biashara? Unajua unakoweza kununua kwa bei rahisi? Unajua unakoweza kuuza kwa bei nzuri? Je, shemeji yako anafahamu vitu hivyo? Kwa kweli hafahamu, akajibu Rodan. Alikuwa msaidizi wangu kwenye kutengeneza mikuki na amewahi kuwa msaidizi wa dukani. Kama ni hivyo, nitamwambia kuwa hajachagua kazi yake kwa busara. Mfanyabiashara anatakiwa kuwa na ujuzi wa kazi hiyo. Ana malengo mazuri lakini hayatimiziki. Nisingeweza mkopesha pesa zangu. Tuseme angejibu kuwa anafahamu sababu nimekuwa msaidizi wa mfanyabiashara kwa muda mrefu. Ninajua jinsi ya kufika Simlina na kununua mazulia yaliyoshonwa na wakina mama kwa bei ya chini. Pia nawajua matajiri wengi wa Babiloni, ninaweza kuwauzia kwa faida kubwa. Hapo ningemwambia kuwa lengo lako ni zuri na mpango wako unatekelezeka. Kwa hiyo ningekuwa tayari kumkopesha vipande 50 vya dhahabu iwapo atakuwa na dhamana. Iwapo angesema nina dhamana yoyote lakini mimi ni mwaminifu, nitalipa pesa yako vizuri, ningemwambia ninathamini kila kipande cha dhahabu nilicho nacho. Inaweza tokea wanyang'anye wakakupola pesa unapoenda Simlina au kukupola mazulia unaporudi. Si unakuwa huna jinsi ya kunilipa na pesa yangu inakuwa imepotea? Sikiliza Rodan, pesa ndio bidhaa ya mkopesha pesa. Ni rahisi kuikopesha, lakini ukiikopesha bila busara itakuwa vigumu sana kuirudisha. Mkopeshaji mwenye busara anahitaji kujihakikishia ulipoaji wa pesa yake. Ni vizuri kuwasaidia wale walio kwenye matatizo, ni vizuri kuwasaidia wale wanaoanza ili baadaye waje kuwa watu wa maana. Lakini msaada unatakiwa kutolewa kwa hekima, isiwe kama yule punda wa mkulima, kumsaidia mtu na badala yake tuishie kubeba mzigo wake. Sasa Bwana Rodan, kuhusiana na swali lako, hili ndilo jibu langu. Baki na pesa zako, hakuna mtu atasema ana haki ya kupata sehemu ya pesa hiyo, labda utake mwenyewe kumpa. Kama unataka kukopesha ili upate faida, basi kopesha kwa tahadhari na kopesha kwa watu wengi. Sipendi pesa ikae tu, lakini hata zaidi sipendi hatari ya kuipoteza pesa. Umefanya kazi kama mtengeneza mikuki kwa miaka mingapi? Miaka 3 kamili, alijibu Rodan. Mbali na zawadi uliopewa na mfalme, ni kiasi gani kingine umeweka kama akiba? Vipande 3 vya dhahabu. Kwa hiyo kwa kila mwaka uliofanya kazi ulijinyima na kutunza kipande kimoja cha dhahabu. Inaonekana hivyo. Hivyo ina maana utahitaji kufanya kazi na kujinyima kwa miaka 50 ili uweze kutunza vipande 50 vya dhahabu. Hiyo ni sawa na kufanya kazi maisha yako yote. Fikiria hili. Unaweza kumruhusu dada yako ahatarishe akiba yako uliyoifanyia kazi kwa miaka 50? Ukiungua kwenye tanuru la kuyeyusha shaba halafu mume wake aende kuitumia kujaribu kuwa mfanyabiashara? Siwezi kwa kweli, alijibu Rodan kwa msisitizo. Basi nenda kamwambie kuwa nimefanya kazi kwa miaka 3 mfululizo isipokuwa siku za mfungo tu. Toka asubuhi hadi usiku nimefanya kazi, nimejinyima vitu vingi nilivyotamani ili niweze kutunza kipande kimoja cha dhahabu kwa mwaka. Wewe ni dada yangu mpendwa na ningependa mume wako aanze kufanya biashara na kufanikiwa. Sasa naomba uniletee mpango wake wa biashara yake ili rafiki yangu Mathon achunguze kama ni mzuri na unatekelezeka. Kama upo sawa, nitamkopesha akiba yangu ya mwaka mmoja na kumpa nafasi ya kuonyesha kama anaweza biashara. Fanya hivyo, kama kweli ana nia ya kufanikiwa atafanikiwa. Hata akishindwa, kiasi utakachokuwa umempatia ni kile ambacho anaweza kumudu kukulipa. Mimi nakopesha pesa kwa sababu ninazo nyingi kuliko ninavyoweza kuzitumia katika biashara yangu. Nimeonelea pesa ya ziada ikafanya kazi kwa wengine na hivyo kuniletea faida. Sitaki kabisa kupoteza pesa yangu kwa sababu nimeifanyia kazi kwa bidii na nimejinyima vitu vingi kuipata. Siwezi mkopesha mtu ambaye sina uhakika kama ni salama na itarudi. Pia sikopeshi watu ambao najua watachelewa kunilipa. Nimekuambia siri za sanduku langu la dhamana. Umejifunza udhaifu wa binadamu na tamaa ya kukopa huku akijua hawana njia ya kulipia. Kutokana na hilo, umeona jinsi watu wanavyokuwa na matumaini ya kuwekeza na kupata kipato kikubwa iwapo wakipata pesa, lakini mara nyingi huwa ni matarajio hewa tu. Hii ni kwa sababu wengi wao hawana uzoefu wala ujuzi wa kufikia malengo yao. Wewe sasa una pesa, unatakiwa kuzifanyisha kazi ili zikuzalishie zaidi. Unaweza hata kuwa mkopesha pesa kama mimi. Ukitumia pesa yako vizuri, itakuzalishia na kukufanya uishi maisha ya furaha na kuridhika siku zako zote. Lakini ukiacha ipotee, itakuwa ni chanzo cha uchungu na majuto maisha yako yote. Ni kitu gani unatamani kuhusiana na dhahabu yako? Natamani kuitunza isipotee, akajibu Rodan. Umejibu vyema, akasema Mathon. Jambo la kwanza ni usalama wa pesa yako. Fikiria ikiwa mikononi mwa shemeji yako, itakuwa salama kama unavyotaka?
Nadhani haiwezi, maana shemeji yangu si mwenye hekima katika utunzaji wa pesa. Basi usiumbishwe na huruma za kijinga kuwa una wajibu wa kuwasaidia wengine na hivyo ukagawa hazina yako. Kama unataka kuwasaidia jamaa zako au watu wa ukoo wako, tafuta njia nyingine, lakini si kuhatarisha hazina yako. Kumbuka kuwa pesa hupotea kwa njia isiyotegemewa kutoka kwa wale wasio na uzoefu wa kuitunza. Ni bora kupoteza pesa kwenye anasa na starehe kuliko kuwapa watu wengine waipoteze. Baada ya kuhakikisha usalama wa pesa zako, ni nini kinafuata? Kuifanya izalishe, akajibu Rodan. Umejibu vyema pia. Inatakiwa izalishe na kukua. Pesa ikikopeshwa kwa hekima inaweza kukua na kukua mara mbili hata kabla ya kuwa mzee. Ukiiweka katika hatari ya kupotea, unakuwa unahatarisha si tu pesa yako, bali hata kile ambacho ingezalisha. Kwa hiyo Rodan, usidanganywe na mipango kabambe isiyotimizika, mipango inayotolewa na watu ambao wanafikiri wana ujuzi wa kuifanya pesa izalishe kiasi kikubwa sana, lakini hawana. Hiyo ni mipango ya waota ndoto ambao hawajui kanuni za biashara. Usitarajie kupata faida kubwa kuliko kawaida. Kukopesha au kuwekeza kwa matarajio makubwa kupita kiasi ni kukaribisha hasara. Kuwapa watu pesa yako na kutegemea faida kubwa kupita kawaida ni kukaribisha hasara pia. Shirikiana na watu wenye uzoefu na waliofanikiwa. Acha pesa yako ilindwe na hekima na uzoefu wao. Pia wekeza kwenye miradi iliyothibitika kuwa na faida. Kwa mtindo huo utaepuka hasara ambazo huwapata vijana wengi wapatapo pesa. Rodan alipoanza kumshukuru kwa ushauri wake, Mathoni ni kama hakusikiliza, aliendelea kusema, zawadi uliopewa na mfalme inatakiwa kukufundisha hekima. Ukitaka kubaki na vipande vyako 50 vya dhahabu, unatakiwa kuwa makini. Utavutiwa na vitu vingi na utapata ushauri mwingi sana. Utaambiwa fursa nyingi zinazodaiwa kutoa faida kubwa. Habari na hadithi kutoka kwenye sanduku langu la dhamana zinatakiwa kuwa onyo kwako. Kabla hujaruhusu pesa yako kutoka kwenye pochi, hakikisha utaweza kuirudisha. Kama utahitaji ushauri zaidi, unaweza kurudi nami nitafurahia kukupatia. Mwisho, naomba usome nilichoandika chini ya mfuniko wa sanduku la dhamana. Maneno haya yana faida kwa mkopeshaji na mkopaji pia. Bora tahadhari kidogo kuliko majuto makubwa.